Kwa niaba ya chama changu, kwa niaba ya serikali yangu, nimeamua kumwandikia rais barua ya kumwomba niachie ngazi.
Hii ni siku ambayo Waziri Mkuu Edward Lowassa aliongea kwa uchungu sana. Akiwa ndiye kiongozi wa shughuli za serikali bungeni, Lowassa alifoka kutokana na maneno aliyodai kuwa kazushiwa. Sasa ngoja nikurudishe nyuma kidogo. Siku moja waziri wa nishati wakati huo Dr. Ibrahim Msabaha alimfuata bosi wake, yani Rais Jakaya Kikwete, na alienda kulalamika kwamba maafisa wa Wizara ya Fedha wamekataa kutoa fedha za awali kwa ajili ya kampuni iitwayo Richmond inayotakiwa ilete mitambo. Waziri huyo akasema, "Mheshimiwa, fanya jambo." Kikwete akawaza, akatafakari na machale akamcheza. Akamgeukia Msabaha na kumwambia, ndugu yangu, hapana. Kwa ninavyoiona hiyo kampuni ni hewa, hiyo kampuni ni feki, na sidhani kama wanaweza kuleta hata nusu ya mtambo hapa. Tuachane na mtambo mzima, hata kipande cha mtambo. Ila wakitaka wao, si wanataka malipo ya awali, walete mitambo hapa kwanza, halafu hizo pesa wanazotaka watapewa. Msabaha aliondoka ofisini akiwa mnyonge. Na Rais Kikwete alikuwa sahihi, ila kwa bahati mbaya sana ushauri wake haukufanyiwa kazi, kwani mwisho wa siku mabilioni ya pesa yakaja kupotea, mambo yakaharibika, na kweli kampuni ile ilikuwa ni feki.
Acha maneno maneno hapa, leta hiyo kesi hapa ibuliwe, kama tuwanyoa nywele kwa vipande vya chupa. Ilete hapa, acha maneno ya kilinge hapa. Tumeshachoka, we are tired of this. Jamani, ileteni hiyo kesi hapa, mnaruhusiwa.
Hiyo ndiyo ilikuwa hali ya hewa kipindi hicho. Na mwisho wa siku Rais Kikwete hakufurahishwa na matukio ya ufisadi ambayo yalitokea. Akaamua atoke hadharani sasa kueleza mhusika ni nani. Katika maongezi yake, jina la swahiba wake wa siku nyingi Edward Lowassa likatajwa.
Tundu Lissu asema yuko. Ndio maana siku moja kama Tundu Lissu ananiuliza, nikamwambia hivi, usiniulize mimi, mwenye Richmond unaye wewe.
Baadaye ndani ya nyumba lililoibuka sakata hilo ikajitokeza mizimu mingine hatari iliyokuja kuwaandama wafanyabiashara, mawaziri na hata viongozi wa dini.
Maanake ilionekana watu wamegawana pesa katika siku moja bilioni 200 na kitu katika siku moja. Wengine waliondoka na pesa hizo benki wakiwa wamebeba kwenye sandarusi na viroba. Pesa nyingi. Mtu unapewa milioni 80, milioni 200, milioni 500, bilioni 1.5. Mpaka mheshimiwa waziri mmoja alisema kwamba hizi hela mnazozungumza bilioni 1.2 ni pesa ya mboga. Waziri mwingine alisema hiyo pesa ya mboga. Mwanasheria mkuu wa serikali ambaye sasa wakati huo alikuwa amestaafu akasema kwamba hivi ni vijisenti vidogo vidogo sana.
Sasa hizo zilikuwa ni meza zenye vinywaji vyenye gharama kweli kweli, na kiukweli waliojaribu kutingisha walikutana na mengi, na kila mtu alishuhudia hali ilivyokuwa baada ya sakata la Richmond. Hali ilikuwa ni tete. Sasa wakati kunaanza kupoapoa, pesa nyingine zilizokuwa kwenye akaunti ya madeni ya nje Benki Kuu, yani EPA, zikapotea. Watu wakajichotea, balaa lingine likaibuka. Macho sasa ya Watanzania yakageukia Benki Kuu ambayo bosi wake alikuwa ni Bwana Daudi Balali. Macho yote kwa Gavana Balali. Na wakati sasa wanasubiri kupata ushahidi, taarifa nyingine za kushtusha zikatangazwa kwamba Balali amefariki dunia akiwa nyumbani kwake Washington DC, Marekani. Watanzania wakabaki midomo wazi. Mbona haya mambo yanatokea kwa haraka haraka mno? Kuna nini hapa? Wakajiuliza, marehemu alishiriki vipi kwenye sakata hilo la kuchotwa kwa pesa za wavuja jasho? Maswali yakawa ni mengi, na wakati wanaendelea kukuna vichwa, Balali akazikwa kwenye makaburi ya Gate of Heaven yaliyo Silver Spring, Maryland, huko huko Marekani. Kwenye kaburi lake paliandikwa maneno ya Kiingereza yanayosomeka, "When the heart weep for what it has lost, the soul rejoices for what it has found," ikimaanisha wakati moyo ukiomboleza kwa kile kilichopotea, roho hufurahi kwa kile kilichopatikana. Waliohudhuria mazishi ya Balali walikuwa ni watu wachache sana, na hasa wanafamilia. Na kwa kuwa hakuna picha yoyote iliyopigwa wala sauti ya waombolezaji kurekodiwa, jambo hilo lilifanya baadhi ya wananzengo, baadhi ya Watanzania waanze kuhisi kwamba huenda maybe Balali hajafa. Kwa hiyo mastori ya tauni ikawa ni Balali hajafa, Balali hajafa. Kuna mdau mmoja alifungua akaunti kwenye mtandao wa Twitter, kwa sasa ni X, ukiwa na majina ya Balali, na akawa anaendelea kuchapisha taarifa mbalimbali zikionyesha kwamba yeye ndiyo Balali na ni mzima. Polisi hawakupotezea. Mara moja wakaanza msako kumtafuta mtu anayemiliki ukurasa huo. Na sidhani kama walimpata, maana mpaka Januari mwaka 2026 bado ukurasa huo unaendelea kuchapisha taarifa mbalimbali. Na moja ya machapisho yake maarufu ni lile la mwaka 2020 lililotoa utabiri kuhusu uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kwa hiyo hilo pia lilizidisha sintofahamu kuwa yawezekana Balali hajafa, yuko zake huko anakula zake kuku kwa mrija. Naam, karibu katika mfululizo wa simulizi hii ya kusisimua ya maisha ya Gavana Daudi Balali. Mafaili yameshatolewa kwenye seva na ndani yake utasikia mengi. Na uzuri ni kwamba niko na Neville Meena, mwandishi wa habari mkongwe ambaye binafsi alifunga safari kutoka Tanzania mpaka Marekani kwenda kuchunguza undani wa sakata la kifo cha Balali.
Na mimi nienda Marekani na nilifika Marekani, jambo la kwanza nililokutana nalo Watanzania wanaoishi MDV. Kwa hiyo wakaa pamoja wakapata glasi mbili za waini nini pale, wakimpongeza, lakini wakimtania kwamba bwana wewe sasa inabidi tununulie waini kwa sababu wewe tumeambiwa una mahela nyingi sana umechukua kule BOT Tanzania.
Ni kweli alikufa au aliuawa kwa kupewa sumu ama namna gani? Na je, ukaribu wa Balali na makamu wa rais mstaafu Philip Mpango ulikuwaje? Na kwa nini Freeman Mbowe alikabidhiwa vitu vya Balali? Kwa haya na mengine mengi, tukutane katika faili linalofuata.